Venye waliamrishwa watoe zile mabati walikuwa wameweka huku, mpaka ile kesi imewekwa na jamii ya Wakikuyu katika koti ya Kiambu na ya Thika High Court imalizike. So sisi tunafurahia sana kuona hii serikali imekubali kusimamisha hiyo maeneo yote ilikuwa nafanya hapa, na hata sisi tunaona kweli tumesikizwa na koti iko hapo, ni ya matajiri na ya maskini. Hii shamba Wakikuyu wa hapa huwa wanaipea kipaumbele katika maneno ya utamaduni, kwa sababu ilikuwa imenunuliwa na mababu zetu, ndio ikuwe itengenezwe shrine ya Wakikuyu. Kuna ile maneno ya Mugo wa Kibiro, the great seer of the Kikuyus, alikuwa amesema hapa ndio kutajengwa ile thingira ama kigongona ya Mkikuyu, and na ndio hiyo wazee walikuwa wamenunua hii shamba, ndio hiyo wakati ikifika hiyo maneno iweze kutimika. Pia hapa ndio kulikuwa kumejengwa shule ya kwanza ya Mwafrika, ilikuwa inaitwa ATC, the African Church College, yenye Kenyatta ilikuwa administrator na Bi Koinange ndiye ilikuwa principal. Na hapa pia huwa tunaona kuna those other presidents walikuja wakakua kama Kabaka Mutesa, kama Julius Nyerere, kama Kwame Nkrumah. Kuna miti zao waliwacha hapa kama amepanda kama ishara ya kuonyesha walikuanga hapa. Sisi tungependa kuomba serikali venye ilikuwa imetenga hiyo pesa, na kuna pesa ilikuwa imeweka pale ya kujenga museum. Hiyo pesa watujengee museum, na kulingana hii shamba mababu zetu walikuwa wanasema ikuwe ya shule. Tunaweza taka hapa tuko na hospitali ya level 4, Githunguri level 4 hospital, tungetaka tujengewe hata kama ni KMTC, at least ndio iweze kuambatana na venye mababu zetu walikuwa wameona maneno ya hii shamba.
Ndio ati tunatengenezewa alafu tunarudi hapa. Na kulingana na vile sisi siku hiyo yote tumetoka nje, hatujawahi ona kama ni garage inatengenezwa, tulikuwa tunadanganywa. Sisi tunateseka sana juu sababu tuko na watoto tunafundisha na pia sisi wenyewe tunateseka. Na ningeomba siku ingine serikali ikiwa na mradi kama huyu tunahusishwa, tunaenda tunapanga public participation na kila sisi wote tukakubaliana. Lakini vile tuliambiwa hapa ilikuwa tu ni mambo tutoke, halafu itengenezwe mambo isiyo yetu. Sasa ile biletu sababu tumeona sasa hata contractor ameanza kutoa nini mabati yake, sisi tunataka turudi pale tulikuwa iwe, hapa hapa ndani iwezekanavyo hivi karibuni.
Serikali kwa sababu ile habari walikuwa wamepaswa ni wale watu ambao hawakuwa wanaelewa, ambaye hii mahali imetengwa na babu zetu ni mahali ya kuabudu, mahali ya kulete shrine ama mahali ya kuabudu, na kwa hivyo ni mahali takatifu na haifai kujengwa kitu kingine yoyote isipokuwa kujenga mahali ya kuombea. Letu kama wa jamii ya Wakikuyu wale ambao wamekuja kuoccupy ama wanatarajia kujenga madhabahu hapa, ombi letu ni kuuliza serikali hiyo pesa kama wanaweza kutusaidia, kama wanaweza kutuuliza ni nini wanataka kutufanyia ili tuseme tuko na mainjinia, tuko na wale watu wanajua kuchora, watu wote tuko nao, tunaweza kuwapatia ile kitu tunataka watusaidie kama wataweza. Ile kitu hawezi kutufanyia ni kutujengea madhabahu peke yake, lakini kitu kama library, kitu kama car park, ile maji ya kwenda huko, fencing off the place, hiyo mambo yote wanaweza kutusaidia. Kuna mahali mingi sana wanaweza kutumia pesa watusaidie.
Kono he mwana wĩra ũgũthiaga na mbere. Tukona hau.
Sisi ndio watu wa mwisho, kama watu wanapigana na serikali ni kupigana hata na sisi. Kwa hivyo tumeunga serikali.
Kwĩna iriga mũno. Anake moka ici no megũcihũra.
Wewe ndũkwaria.
Andika no document
Na nĩ wega ũguo ongereire kogotho nĩgetha rĩrĩ tũthiĩ justice
Gĩkĩo gĩtiatigwo gĩ kĩwanja rĩ, gĩatigwo gĩ kĩwanja gũtingĩte mũndũ ũgũteithia gĩthũke gĩkorwo.
no tũrutwo nyũmba rĩ nĩwona.
Kano agĩka atĩrĩrĩ kabija mekane mathaa marĩkũ?
Aca ndirĩ na ũru.
Eh. No kama mahoya ma thuri makinyaga na igũrũ.
Ũhoro ũyũ rĩ.
Mũheane rũgano haha nake. Au nĩ nginya na ATC ĩkĩrĩa.
Kaĩ gwathuka gũkũ kũhũrwo mbica? Nĩ niĩ ndingiuga ũhoro.
Nĩ kwa gũtinia kamũkorokori gaka.
Kusaidiana. Kwa hivyo tumeiunga mkono na tunazidi kuiunga mkono.
Furaha sana kuona serikali imeweza kutii amri ya koti.